Familia moja kutoka kaunti ya Nyamira sasa inadai fidia kutoka kwa serikali baada ya jamaa yao kuangamia katika mkasa wa feri ya Mtongwe. Familia ya Thomas Onduto inasema kuwa hawajafidiwa kwa miaka 30 licha ya wao kuwasilisha stakabadhi zinazohitajika. Na kama anavyoarifu Laura Otieno, familia hiyo sasa inamtaka Rais William Ruto kuamrisha familia za waathiriwa wa mkasa huo zipate ridhaa.
Katika kijiji cha Ntaana, kaunti ya Nyamira, hii imekuwa desturi kwenye boma la Ezekiel Onduto. Mara kwa mara, marafiki hukongamana kwa maombi. Mwaka 1994, Thomas Onduto aliondoka nyumbani kwa bashasha baada ya kupata kazi jijini Mombasa, ila safari ikageuka kuwa karaha.
Hiyo siku ndio ilikuwa ya kwanza kuenda kuripoti kazi, lakini kwa bahati mbaya kufika, yeye akapata accident huko Mtongwe ferry, na wazazi walikuwa wanamtegemea sana kwa sababu ndio alikuwa mtoto wa kwanza kwa familia.
Onduto alikuwa miongoni mwa watu 257 walioaga dunia baada ya mkasa wa feri Mtongwe. Serikali ilitoa kima cha shilingi milioni 46 kufidia familia za waathiriwa. Hata hivyo, familia hii haijapokea fedha zozote. Katika barua hii iliyoandikwa na meneja wa shirika la feri, familia ya Onduto ilishauriwa kuwasilisha madai ya fidia kotini.
Tukaambiwa tuchukue hata documents ya huyu marehemu kwa advocate ambaye Rais Uhuru alichagua. Tukachukua lastly in 2017 ndio tuliambiwa tuende tuongoje kutoka kwa DC. Since then we have waited and until now we have not seen anything.
Tunauza kila kitu, tunauza ng'ombe, tunauza hiyo kila kitu, tukaendelea kutafuta hiyo pesa, lakini si kupata.
Mamlaka ya bandari KPA ambayo ilichukua usukani wa huduma za feri imesema kuwa suala hilo litatatuliwa na Wizara ya Uchukuzi. Kwa sasa familia ya Onduto imesalia na kumbukumbu ya mpendwa wao, huku wakitarajia kuwa Rais William Ruto ataingilia kati na kuhakikisha kuwa wanafidiwa. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.